Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko hapa Pangani na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso. Kwanza kabisa tueleze AWESO Cup nini hasa unalenga na nini hasa unaangalia siku za mbele kutoka Pangani, hasa kwenye upande wa football?
Kubwa lililonihamasisha, lakini kama kiongozi mbunge kijana moja, ukiangalia historia ya wilaya yetu ya Pangani tulikuwa na heshima kubwa sana kwenye michezo ndani ya wilaya na hata mkoa wetu wa Tanga na nje ya Tanga. Tulikuwa na timu ya Nondo, lakini tulikuwa na timu ya Pangani All Star, lakini zote zimekufa. Tulikuwa na kaka zetu ambao waliweza kucheza African Sports, akina Badona. Tulikuwa na kaka zetu ambao walichezea Coastal Union, akina Mjenje, leo hawapo. Kwa hiyo nikaona haja ya kurudisha heshima, nikaona haja ya kuibua vipaji ambavyo vinaweza vikafika mbali. Naamini kupitia michezo Mbwana Samatta anaweza kutokea wilaya ya Pangani. Naamini kupitia michezo Ulimwengu, Thomas Ulimwengu anaweza kutokea katika Pangani. Ila kikubwa lazima sisi kama viongozi tutoe ushirikiano wa dhati kabisa. Moja ya changamoto, pamoja na vijana wana vipaji, tumeona changamoto ya vifaa. Kwa hiyo kama mbunge nikaanzisha hii AWESO Cup, tuna kata 14, kata zote zimetoa timu, lakini tukaongeza 6 kwa maana ya timu 20, zote tumewapa jezi, lakini tumewapa mipira. Tuna shule 33 za msingi, zote tumezipa mipira. Tuna shule za sekondari 12, zote tumewapa jezi na mipira. Nini? Kuhakikisha yule mwenye kipaji cha kucheza mpira acheze mpira. Sisi kama viongozi tumekataa kuwa kikwazo katika kuhakikisha kwamba wanashindwa kufikia ndoto zao kwa sababu ya changamoto ya vifaa. Kikubwa ni waombe chama cha mpira kwa maana PDFA tuhakikishe tunakuwa na viwanja vya kutosha, kwa maana kutenga maeneo. Leo tunaona barabara Tanga Pangani Sadani inajengwa, kiwanja hichi kitapitiwa na barabara. Kwa hiyo lazima tujiandae kabla tujaanza kufukuzwa fukuzwa. Tuandae kiwanja kingine na tutengeneze miundombinu ili tuwape haki ya wadau kwa maana ya vijana waweze kucheza mpira, na sisi viongozi tuendelee kuwa support.
Mashindano kama haya ni makubwa na yana changamoto. Changamoto gani ambazo unaziona katika swala zima la kuwezesha mashindano kama haya?
Kubwa, wadau bado hawajahamasika. Yaani unaweza ukabeba mzigo wewe kama wewe, kwa maana ukajitutumua mzigo wewe mwenyewe. Mimi niwaombe tu wadau wa ndani ya wilaya Pangani na mkoa wangu wa Tanga, tuwekeze katika michezo, tuwasaidie vijana wana vipaji. Tutakawasaidia vijana, tutakuwa tumesaidia taifa. Haipendezi kuona timu zetu za taifa zinaenda kufanya kule hazifanyi vizuri, wakati kumbe huku chini wapo vijana ambao wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo maendeleo ya soka yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote. Lakini nitumie nafasi hii kuhamasisha waheshimiwa wabunge wenzangu, tushirikiane na serikali hii ya awamu ya 5, tuwekeze katika michezo mapema, tusiwekeze tu kipindi cha uchaguzi, kwa sababu tukiwasaidia vijana hawa kwa dhati, hata baraka kwa Mwenyezi Mungu tunaweza tukapata.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri Zuwari. Tazama kiona. Tazama eh ne nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.